Kwizanani omie uganga wangu mie ni mkulu. Uganga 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 kwizanani omie uganga wangu mie ni mkulu. Ai! Oh, tate nane wa bwanga tishikamane. Nakusikiliza mujukulu wangu.
Mganga, nimekuja nina shida. Mume wangu leo ni siku ya tatu hajarudi nyumbani, na wala sio kawaida yake. Kwa hiyo sijui amepatwa na matatizo gani, sijui kama ni mzima au amekufa. Kwa hiyo naomba uweze kuniangalizia mume wangu nijue ana hali gani.
We! Ha! Siku ya tatu mwanaume yuko kwenye ndoa, siku ya tatu haonekani nyumbani. Hapo kuna jambo. Ngoja tumwangalie huyu, tunamwangalia kwenye rada zetu za kichawi, tunamzumu, tunamchungulia, kipi kimemkumba, kuna tatizo gani? Wakulungwa, wakulu majini, tunaomba mumwangalie mume wa huyu mama haonekani nyumbani siku ya tatu. Kipi kimemkuta baba wa watu? Labda amekumbwa na upepo mchafu wa majini au amepata ajali. Tuambieni kama amekufa tujue, tuzike, tulie, tule ubwabwa. Kipi kimemkumba? Wakulungwa, tuonyesheni. Tuonyesheni. Hey, wewe we mama we, he! Mumeo buheri wa afya, haumwi lolote wala hajafa. Kuna kitoto cha 2000 kidogodogo kimemfungia ndani, kinampa mahaba tele, mapenzi kama yote. Ndo maana mumeo haonekani siku ya tatu, anakula raha zake tu duniani. Watoto wa 2000 wana tabu.
Mganga, nampenda sana mume wangu, naomba unisaidie umvute aweze kurudi, na sio kurudi tu mganga, naomba unipe dawa. Yaani hiyo dawa sijui hata nisemeje. Yaani anipende mimi tu hapa duniani. Yaani akitembea barabarani mwanamke yote anayekutana naye aone kama kakutana na mwanaume mwenzie. Dunia nzima mwanamke ni mimi na mama yake mzazi. Akitembea, akienda, akirudi, mawazo yake ni mimi. Akila, akilala, akiamka, mawazo yake ni mimi. Yaani akiwa popote, hata sehemu za siri, hata kwa hicho kitoto cha 2000, hata kingekuwa cha 99, naomba mganga nisaidie, umrudishe mume wangu arudi, nampenda sana.
Hilo ni tatizo dogo. Unataka kumfunga mumeo, unataka akupende mahaba ndindindi. Nitakupa dawa. Hiyo dawa ni nzuri sana. Ngoja nikupe dawa. Umeiona hii? Hii inaitwa limbwata. Hii dawa unamwekea kwenye chakula, unanuia ili akupende. Unasema, naomba mume wangu anipende, anisikilize mimi, anigande kama ruba, lolote nitakalomwambia, anipende kuliko mamake mzazi. Atakuwa anakupenda wewe tu, sawa? Hii unamwekea kwenye chakula. Hakikisha kile chakula anakula yeye peke yake, sawa?
Sawa mganga.
Usimpe mtu mwingine yoyote kile chakula.
Sawa mganga.
Akila atakupenda kama atalimbwata hiyo. Ai, we limbwata mama, we limbwata, dawa kali hiyo mama. Ah! Namuona mumeo akiwa anatulia ndani tu muda wote. Unaweza ukaenda.
Asante sana mganga, na ninakuahidi kwamba mume wangu atakaporudi nitakuletea zawadi yoyote ile ambayo unaitaka.
Ai! Oh, tate nane wabwanga tishikamane. Ai! Vitoto vya 2000 vina tabu sana, kimemfungia mtu wa kwenye ndoa. Ah.
Ah, baby, unajua nikiwa na wewe najisikia faraja sana kweli, yani nafsi yangu haijaniongopea, nahisi moyo umependa sehemu sahihi kabisa.
Na ile tufe lako.
Hakuzidi wewe. Wewe mtoto 2000 bwana.
Una mambo fulani.
Sijaenda kumuona mke wangu. Nahisi kabisa hayuko sawa. Hebu ngoja nikamuone mke wangu kwanza alafu nitarudi, sawa?
Na mimi unaniachaje? Na huku unajua kabisa nadaiwa vikoba, nadaiwa hela ya kodi, hela ya mchezo sijalipa. Unaniachaje kwa mfano yani?
Okay. Basi sawa. Nitakutumia pesa kwenye simu.
Unasemaje wewe?
Sasa unaenda wapi?
Wewe unataka kunitumia hela kwenye simu?
Ndio.
Ndio naisubiri hela kwenye simu. Kwani nafikiri sijui hiyo michezo naijua hiyo. Alafu mimi mtoto wa 2000 unidanganyi kwa chochote.
Kwa hiyo uniamini?
Sio sikuamini tu mahela hapo uende, la sivyo hapa utoki.
Shida si pesa.
Ndio maana yake.
Jina ndio lile.
Kwani ulijua au makusudi?
Tayari.
Usubiri hapo hapo. Hapo sawa baby. Unaweza ukaenda, vaa kifungo vizuri. Hapo unaweza ukaenda. Chukua na koti lako, umesikia?
Haya.
Eka kola vizuri, usije ukaulizwa huko.
Baadaye basi.
Haya, wasalimie.
Mama. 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 Mama bwana. Yaani kaniwekea chakula pale mama ananipendeza. Yaani anajua kabisa mimi nikirudi shule nitakufa na njaa. Akaniwekea pale chakula. Da. Kwa kuwa na njaa sina budi kukila.
Chakula cha leo cha tofauti. Yaani mama kapika chakula leo kaunga na viungo vyote. Kitamu sana. Natamani ingekuwepo ningemsifia yani mbele yake. Yaani mama mimi nampenda. Akikaa jikoni. Yaani atakupikia yaani ambapo ameungana nazo. Yaani kumjua. Jamani, mke wangu leo kajua kunikomesha. Yaani kapika chakula kani kwa hoteli ya nyota 5 vile. Hani. Jamani, yani wangu huyo. We hani. Hani. Jamani. Mimi nitafurahi na mitaani aonekani. Ani. Ngoja nimfuatie ani wangu. Hani. Ah, oye, lazi nyonga mkalia ini. Ngoja nini? Yaani nimerudi nimechoka. Kulikuwa kuna foleni huko nadhani. Ah, vipi twende tukapumzike. Kofi la mpenzi aliumbi nipige na huku tena.
Hivyo unajua mtoto huna adabu. Unajua unapenda kudekadeka sana wewe. Sitaki kabisa unidekee. Yaani marufuku kabisa. Mwanzo na mwisho ni leo kudekea na wewe sitaki. Mshana mimi sitaki unidekedekee. Umeshakuwa mkaka mkubwa. Kwa nini unapenda kunidekea dekea? Eh? Kwa sababu gani? Ha! Tume. Wewe mtoto umekula hiki chakula?
Ndio nimekula chakula cha bibi wangu.
Bibi wako ni nani pumbavu wewe? Kwa nini umekula chakula ambacho sio cha kwako? Tangu lini mimi nikakuwekea chakula mezani? Nimeweka chakula hicho, nimeweka na malimbwata, nimemwekea babako. Tazama sio chakula malimbwata, mtoto unanitafutia matatizo mimi. Kwa nini umekula hiki chakula Mshana? Kwa nini?
Mama Mshana, unapiga kelele mpaka mtaa wa pili unajua huko. Shida nini? Kama mtoto kala chakula changu, hii ni familia yangu, ni mwanangu huyu. Mimi natafuta pesa kwa ajili ya watoto wangu. Mwache yale. Mshana, kuna shida? Eh? Wapi tena?
Kuna tatizo la kiufundi limetokea.
Tatizo gani ambalo mimi silijui?
Kuwa uyaone, ukikua utajua.
Mimi nikikua nitajua. Wewe Mshana, wewe mama Mshana. Mimi nikikua nitajua. Kwa hiyo unanifundisha maisha? Ka. Sawa.
Unanisaliti baby. Unaniletea mwanaume ndani ya nyumba yangu. Yule nani?
Hebu toa ujinga wako hapa. Bebi wako ni nani? Mimi ni mbota tu nakupeleka puta. Kula mivyakula isiyo kuhusu. Hebu twende huko.
Aye kinyama nyama hicho, kinyama nyama. Aye kinyama nyama hicho, kinyama nyama. Kwa mganga waagizi matembele, wanaagiza kuku tu. Aye kinyama nyama hicho. Hey, nyie. Nyie vipi?
Baby. Hani, mbona tena kwa waganga tena? Mimi nishalavyuka, mimi nakupenda wewe tu. Au unataka kuniloga tena? Basi niloge, niloge. Mimi nishalogeka hivyo. Mimi nishakulavu tayari. Wewe uko kwenye moyo wangu. Nakupenda baby wangu.
Jamani, nani baby wako?
Mganga, naomba unisaidie. Ile dawa limbwata ulionipa nimechanganya kwenye chakula nikimwekea mume wangu. Lakini mtoto ametoka shule akijua chakula ni cha kwake. Amekula. Mwanangu amekula limbwata mganga, mwangalia hali yake.
Na. Hey! Ay. Kala limbwata. Wewe umekosea masharti. Umekosea masharti. Mimi nimekupa dawa ya limbwata na nikakwambia hakikisha anakula mumeo. Ona sasa amekula mtoto.
Mganga, Naomba tu nisaidie kwa sababu yani nahisi kama nachanganyikiwa, najiona kama nipo kwenye ndoto. Sijui kama mume wangu akijua hili jambo itakuwaje. Naona aibu na dunia lazima itanishangaa. Mganga, naomba tafadhali nisaidie.
Huo ni ubabaifu. Ukipewa masharti inabidi ufuate masharti. Kwa nini unakuwa mbabaifu we mama? Angalia mtoto anavyohangaika. Ngoja tumzindue. Wakulungwa, wakulu, mzindueni kijana. Kijana ni mlo, kakurupukia chakula. Wakulungwa, kala limbwata kijana. Anahangaika na limbwata kalavyuka. Kijana msaidieni.
Mama, hapa wapi tena? Na huyu ni nani?
Unataka kujua hapa ni wapi?
Ndio.
Hapa ni kwa mganga, na mimi ndio niliyokutibu wewe. Tatizo lako ni mloo. Acha shobo kushobokea shobokea vyakula. Wewe umetoka shule umekuta chakula unakurupuka tu, uulizi chakula hichi cha nani, unakula tu. Nyinyi watoto wa 2000 mkoje? Acha kukurupuka kurupuka. Ona sasa leo kukuta umekula limbwata, mtoto mdogo unalavyuka, chefu uloo tu. Ndio maana unakuwa mnene, unanenepa kwa ajili ya uloo, mvivu wa nya. Unakula unakuwa kama kitufe, kama tembo mtoto. Acha uloo.
Mwanangu, uko sawa?
Niko sawa mama.
Asante sana mganga kwa msaada wako.
Mnaweza mkaenda. Nendeni huko cha uloo. Toto dogo linapenda penda kula tu, vichwa kaajaba, uloo tu. Ona sasa umekula limbwata la baba yako, unaanza kuhangaika hangaika. Chefu, watoto wa 2000 hawana heshima. Wewe unakuta chakula unakurupuka tu unakula. Uliza